Pereladia segevoza malidaya akaria tatata ietoza. We came with a grateful heart to say thank you, thank you, thank you, thank you. We shall lift our voice to you and proclaim your good works upon our lives. See the way you cared for us, the way you protected us, you saved us from the wrath of the enemy. You saved us, you preserved us, you healed us. Ebobo sabaya talaria gedosaya rabaga galeze dobera duasetelede akabaria tele dakadua sataya rodo sabakidolo sanderebaya amvele peketua sakapoa yedebende kabroze tele vuaterede adodondere bagwasatele diatara diatoda rabagwasatene belio tetedosa. Thank you, Jesus. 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 Babosetaya etele bagatwesenemeno aradabatwasetele rodebeke kwatala diatara diata ebomene peradwasetele diata. I know, I know, I know. I don't deserve it. I know, I know, I know, I know. I'm not worthy, I know. But your light has covered me. Your love has overshadowed me.
Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna jemedari kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna nguvu kama yako, hakuna uwezo kama wako, hakuna tumaini kama lako, hakuna neema kama yako.
Ebemomose Thank you for your mercy. Thank you for your mercies. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Bagwasatele Ebebo sayala de lebedo wataya. Osolebege diatala. Robo
Yesu,
Rebeko sebela diasato.
tunakuabudu Baba, tunakutukuza na kulihimidi jina lako.
Ababa yatoata. Redesia baladata.
Wewe ni Mungu mkuu wa ajabu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa falme.
Prohozo tele baragadia sata. Peradua samaledes. Jalebadatas.
Urababosha katayanda lipra karibo salalabosa yada.
Ohobo sotolo brahades. Yenema satala diasata.
Thank you, Jesus.
Prehedesia taladas.
Thank you, Father.
Idibiatasas. We are going to pray. We are going to pray as the first day of this month. All I see is the faithfulness of God. And there is something we call the law of the first fruit, where at the beginning of everything, the first season, the first day of an opened season, we give it to God. So because this is the first day of this month, you that are here and those who are watching online, we decide to give this day to God. And it doesn't end here. When you go back home during the night, begin to thank Him. Thank Him because from January, look at all the oppositions. Look at all the words. Look at all the battles. But because He is faithful, He has not allowed you to see shame. He has not allowed your family to see shame. Now, we are going to make some few prayers. And I want you to pray with a lot of might and power, knowing that something is going to happen between today midnight and the last date of this month. Our first prayer point, we are going to pray that the angel that carry our breakthrough, may he locate us.
Amen.
Angels do not work with feelings or assumptions. They work in command. The Bible says he made his angels ministering spirits. So their work is to minister to us. The moment you command them or you put a demand on them, they will work for us. So we are going to command and we are going to pray that the angel that carries my breakthrough, may you locate me this month in the name of Jesus, so that as God is blessing others, your own package will also be delivered to you by the angels in the name of Jesus. Say, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say, in the name of Jesus, the angel that carries my breakthrough,
In the name of Jesus, the angels that carries my breakthrough,
I command you this month to locate me.
command you this month.
Say, in the name of Jesus, the angel that carries my breakthrough, this month locate me.
In the mighty name of Jesus, angels that carry my
Open your mouth and begin to pray.
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba,
I release a command. I release a decree that in the name of Jesus, the angel that carries my breakthrough, I command you to locate me.
hata wote locate katika jina la Yesu. Nasema Bwana, yule yule malaika ambaye locate Bwana yangu Bwana, breakthrough yangu, alilocate mwezi huu katika jina la Yesu.
This month is my month of breakthrough. I declare by the power of the Holy Ghost, the angel that carries my breakthrough, may you locate me, locate my family, locate my ministry, locate my business.
Bwana, ni tarehe 1 mwezi wa 11. Oh, Jehova, Jehova, nahitaji kuona wewe Bwana, nahitaji kuyaona
The angel that carries my breakthrough, in the name of Jesus, may you locate me. I raise a command in the realms of the Spirit, and I issue a decree.
nahitaji kuona upako wako, nahitaji kuyaona matendo yako makuu
The angel that carries my breakthrough, may you locate me.
katika jina la Yesu.
This month, may you locate me.
Malaika aliyebeba
Father, in the name of Jesus, I raise a declaration that the angel that carries my breakthrough this month, may the angel locate me.
in the name of Jesus, Baba, Baba, 11, nahitaji Bwana ukanionekanie Baba, ukanionekanie Baba, yule malaika anayebeba breakthrough, locate me this month, locate me this month, katika jina la Yesu.
May the angel locate me. May the angel locate me. May the angel locate me. Padose tola radia sagose tele bayataya. Yada doker bedelia tania kosete. Yabadwakali ataria dosata.
Oribakota yamika leprapati bababosha zelelebonda baba baba baba
Riboso tole bayataya. Ekovre adia tola gada. Lumegadia tole pragadia tole preuda sata.
boboseka lepakapakabakuntaya zelelebosha zelelebosha
Lokobere guata tola tiata. Le pregadia le prahure se bregadia ta. Egoto so pregadia kale rodosa taya la. Le pregadia sovele baruata.
kotaya.
Egene mwantele belua setele.
Wewe ni Mungu wewe ni Bwana wa Bwana, wewe ni Mfalme wa Falme, wewe ni Mungu uishiye milele, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Rigabantele guasetele batua seto. Erebosa baya tala diata. Ekovale prahadia sole pragadiata. Release it to me. Release it to me.
Yesu, Yesu, Yesu.
Locate me. Locate me.
Shakatayata Rabalebosi Bababosha Reketepatayata Selelebosha lelebosha Rikotayabusa Barushelelebotayata.
Locate me. Locate me. Locate me. Babosa baya talia daya. Yedosotole bregadiata. Rogadele de bragadiata. Rabadiata la brahadia sataya.
In the name of Jesus, Bwana, nahitaji kuona wewe, nahitaji
Redelegedele brahadiata. Zepele de diasa. In the name of Jesus.
Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Our second prayer point, we are going to invoke the blood of Jesus to fight for us this month. This is the prayer point, that in the name of Jesus, let the blood of Jesus arise and fight for me this month. Fight for my children, fight for my business, fight for my family and ministry. This month I cover myself by the blood of Jesus, that in the name of Jesus, let the blood of God arise and fight for me this month. Say, in the name of Jesus, let the blood of Jesus arise and fight for me.
In the name of Jesus, let the blood of Jesus
Say, in the name of Jesus, let the blood of Jesus arise and fight for me.
of Jesus
Open your mouth and begin to pray.
jina la Yesu Kristo.
Invoke the blood of the Lamb.
Mungu aliye hai,
Oh Lord, arise. Oh Lord, arise. Oh Lord, arise.
damu yenye kusamehe, damu yenye kutakasa, damu yenye nguvu, damu inayotuneema ulipokanyaga Fight for me. Damu ya Yesu, Yesu
Release it to me. Release it to me. Locate me. Locate me. Locate me. Locate me. Locate me. Babosa baya talia daya. Yedosotole bregadiata. Robegadiata lebragadia.
Pigania mtoto wa kanisa lika lava, pigania washirika wa kanisa hili, pigania huduma hii Bwana, pigania maono haya Bwana, tupiganie Jehova, tupiganie Yahweh, tupiganie Elohim, tupiganie Bwana,
In the name of Jesus.
tupiganie Bwana. In the name of Jesus.
Perededes.
Yes.
We are going to fight against arrows of untimely death. The powers that wants to kill you before your time. You must understand, as God wants to prepare a table for you this month, the devil is also serious, trying to plant traps and death this month. So we are going to terminate every arrow of untimely death, the spirit of premature death, the powers that destroys men before their time. We are going to fight them. Say, in the name of Jesus, powers that wants to kill me
In the name of Jesus, power that wants to kill me before my time,
before my time, powers that want to kill me before my time, I destroy you by fire.
that want to kill my time, destroy by fire.
I destroy you by fire. Open your mouth and begin to destroy them.
Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, Baba, kila roho ya mauti kwa ajili ya maisha yangu inakuabudu wakati wa inahukumu kazi na maono yangu kwa macho yangu.
Destroy them, destroy them. Arrow of sickness, arrow of accident, arrows of sickness, arrows of accidents, attacks.
Baba, katika jina la Yesu, kila mauti, kila kwa jina la Yesu, roho ya mauti iliyotumwa kinyume cha kusanyiko langu, iliyotumwa kinyume cha maisha yangu, iliyotumwa kinyume cha iliyotumwa kinyume cha huduma hii, kila roho ya mauti destroy, I destroy by fire, by fire, in the name of Jesus.
I destroy you. I destroy you. I destroy you. Ekapayatala bradia sotaros, ribosa belebele, aradea katole pregadiata, pala pragadia le pragadiata, le pregadia le pragadiata, le pregadia le prehuzata, sebregadia le pregadia la pragadiata, le pregadio sebregadia lebe, celebreadia le pragadosa, le regadia le pragadiata, le pregadia le pragadiatos, libradia sogoboba.
Kila roho ya usiku, roho ya mapepo, roho ya majini, roho ya wachawi, roho ya waganga, Baba, majini, majini, roho ya worship, ya Illuminati, ya against my life, this ministry, against
I destroy that arrow, untimely death, premature death. I destroy you.
against Baba, I destroy, I destroy by fire in the name of Jesus.
I destroy you. Libagose telebagadwa. Rebelebelegadogodwele. Atarabuatale satoza.
Kila premature death, Baba, I destroy ila moto juu ya kusanyiko roho ya wenda wazimu, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuangisikara,
Yabasobeledeza. Rido sobelataya. Rebakatwa saledelele. Libakakwatalada yata. Rozo vele beboa sadaya. Lidegedegelegedegelegedos.
roho iliyotumiwa kumtesa na kuhangaisha, ina destroy maroho Baba, kila premature death ina destroy kwa jina la Yesu.
Aradia la pradiasa. Yedebalagadia la pradia satero. Rododelegeduatarada. Libagadia la pradia sada. Rodosa ladiatas.
Aliyetumayo maroho Baba ya mauti, ya kuchanganyikiwa, ya wenda wazimu, magonjwa na maradhi, madrasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hayo maroho, hayo maroho inayaharibu, haribu, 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 teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aporododo. Premature death, untimely death, arrows of attack to take me before my time, to take Kalamat before his time, to take Brian, to take Joshua Wesley, to take Meshach and Jesus power members before their time, to take them before time. I destroy you. I destroy you. I destroy you. Paradia kose pele badia taya. Rode begadia tolo zedela das.
Every demonic forces,
In the name,
destroy them in the mighty name of Jesus.
in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Our second last prayer point.
La paposha.
Listen, we are going to cry to the God of the 11th hour. Listen, maybe there are things that you prayed for since January and you have not yet seen the manifestation. And now you are giving up, because if you check at this calendar, we are remaining with few weeks to the end of the year. But there is a God of the 11th hour.
There is a God that answers men. That we are going to cry, God, give me a last minute miracle that will shake the foundation of my family, that will make people know in my family that there is God in heaven. We are going to pray that God of the 11th hour, come through for me. Give me one miracle before the year ends that will make my household fear your name. Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh God of the 11th hour,
God of the 11th hour,
give me a last minute miracle.
give me a last minute miracle.
Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh Lord of the 11th hour, give me a last minute miracle.
The 11th hour.
Open your mouth and begin to pray.
Jina la Yesu.
Rabadose begedala kadia taya rosa. Rudebezotele bragadia sataya. Yadagaratele bedwasele bedwake. Yadala bakroso vetele bedwasetele.
Nibariki, bariki,
Ribagaswatele bayataya. Yadabakatwasatele lele.
nitetee.
Radabose bewatwale de.
God of the hour, nahitaji kuona wewe, nahitaji kuyaona matendo yako makuu ya ajabu, nahitaji kuona nguvu zako, nahitaji kuona uwezo wako.
Radabasatala dia dawasa. Yevendoso gobele bele yatoza. Libarodia telebezalebea. Rabadasia kapadwasetele. Rabadua teledera. I know you are not done with me yet. I know you are not through with me yet. There is a miracle that you want to release. I am expectant. I want to receive. God of the 11th hour, show me the last minute miracle. Libago bebe bebe abayata. Redezele badua setelede. Redabaladia kazotele bayatwe. Yadabara tetelede. Atayado sebele daradada. Rutesete dia tayadas. Oh Lord of the last minute, oh Lord of the 11th hour, give me a last minute miracle.
Robobosika, Rapapo shekete, rekete makata yataye.
In the name of Jesus.
Wewe ni Mungu mtakatifu.
Our last prayer point, we are going to deal with family patterns that drag you back. You are putting effort. Yani unafanya kazi kwa bidii, lakini ile muda umeanza kuona milango zimefunguka, ama ile muda umeona kuna upenyo umetokea, ukienda kuingia lazima hizo nguvu zitakurudisha zikuweke level moja na ndugu zako. Yani unafanya kazi kwa bidii, uko na maono, yani kabisa unaona hii maono niko nayo iko karibu kutimia, lakini kuna nguvu, patterns from your villages, pattern, evil patterns in your family that zinakuvuta nyuma. Anytime unaweka effort zinakurudisha. Ukiona mwangaza unarudi. We are going to deal with those evil patterns, that in the name of Jesus, every evil pattern in my family dragging me backwards, I disconnect myself by fire. Say in the name of Jesus, every evil pattern dragging me backwards, every evil pattern dragging me backwards, I disconnect myself from by fire.
In the name of Jesus, every evil pattern in the background, I set by fire.
I disconnect myself by fire. Open your mouth and begin to disconnect.
Katika jina la Yesu. Baba Mungu Yahweh, Baba, kila
I am not your candidate. You shall not draw me backwards. You shall not pull me backwards. I am moving forward by the power of the Holy Ghost.
In the name of Jesus, every evil that trying to oppose my destiny, I destroy you now.
I disconnect myself by the power of the Holy Ghost. Evil pattern, evil altar, drawing me backwards, pushing me backwards, stopping my progress.
In the mighty name of Jesus, every evil power dragging my destiny, I destroy them now.
That yoke over my life, that burden over my life, I destroy you by fire.
In the name of Jesus, every evil witchcraft, every witchcraft, every satanic plans, I destroy them now.
I destroy you by fire. I destroy you by fire. I destroy you by fire. I destroy you by fire.
In the name of Jesus, Son of the living God, you demons, you evil from hell, I destroy you now. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
In the name.
In the name of Jesus, Son of the living God. La prakate.
Listen, we are going To pray for our spiritual parents. Everything good, everything beautiful that you see in my life is because there are people that gave me that grace. So we are going to pray for them for preservation. They have done a hard work, dedicated work since January, and they are still pushing. So we are going to pray for them that in the name of Jesus. Remember, there is one day I told you, ukiombea mzazi wako wa kiroho kama mtumishi hautapokea, lakini ukiombea mchungaji wako kiroho kama mwana, ile nguvu inafanya kazi ndani yake itakuja kwake. Na ndio maana kuna waga na difference kubwa, sababu apostle anaweza kuja hata apatie mtu mic amalizie ibada. Kuna mtu ataipokea kama mchungaji, hataipokea kama mwana. So ukiwaombea wazazi wako wa kiroho kama mchungaji, ukiweka title ukiwaombea, neema yao haitakufanyia kazi. Lakini ukijishusha kama mwana, ukianza tu kuwaombea directly, ile environment inatembea nao inakuja kwako, na utaanza kuexperience mlipuko, vitu ambavyo havijawahi kutokea.
Hallelujah.
So saizi kwa dakika mbili tunaenda kuwapeleka wazazi wetu wa kiroho mbele za Bwana. Amen. Open your mouth and begin to pray. Father, we bring our spiritual parents into you. Thank you for this wonderful gift you have given unto us. We pray for more grace, more preservation, more anointing, more oil, more strength, more capacity. Father Lord, increase their voice. Make them a global force. Make them a global force. In the name of Jesus, every power fighting them, any power contending with them, any power trying to limit them, we crush them. We speak prosperity, we speak health, we speak preservation, we speak angelic visitation, protection from on high. Lord, we bring them to you. Add more years to them, add more grace, more anointing. We thank you for our parents. We thank you for our spiritual covering in the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu kwa ajabu.
Father, we give you praise and we give you worship.
Hallelujah.
Lord, I convert every prayer request to testimonies in the name of Jesus. That we shall not only pray them as prayer points, but we shall testify that we prayed and a God in heaven heard us and he answered our prayers. Lord, we thank you for our spiritual parents. Thank you for our spiritual father as he comes to minister. May he not be limited by any satanic force in the name of Jesus. We speak long life, preservation, make them a global voice in the name of Jesus. Lift up your hands as we welcome our Father in the Lord. Lift up your viewers all over the world. Connect, connect, connect. Herozo taladia sotele prehadia tas. Livo sotele prehadia sotegele dia sosos.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yahweh, asante. Wewe ni Yahweh, Adonai Elohim. Wewe ni Yahweh, asante. Wewe Yeshua, Yeshua Amashia, wewe ni Yahweh, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Yahweh, wewe muumba wangu, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yahweh, asante. Wewe ni Yahweh, muumba wa vitu vyote. Wewe ni Mungu wangu, asante. Wewe Adonai, wewe Elohim, wewe Yeshua Mashia, asante. Wewe mponyaji wangu, wewe mkombozi, wewe mpendwa, ye Bwana, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe muweza yote, asante. Wewe ni Yahweh, Adonai Elohim. Wewe ni Yahweh, asante. Wewe ni Mungu, muumba wa vitu vyote. Wewe ni Mwokozi, asante. Wewe tumaini, wewe msaada wangu wa karibu, wewe ni Baba, asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yahweh, asante. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho, Yesu we, asante. Wewe ni Alfa, wewe Omega, mwanzo tena mwisho wangu, asante.
Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Yahweh. Asante kwa makuu yako ulionitendea Baba, pokea sifa zangu, asante. Wewe mponyaji, wewe mfariji mwema, wewe tumaini langu la pekee, asante. Wewe ni Baba, tumaini langu, mwanzo na mwisho wangu Yesu, asante. Wewe ni Alfa, wewe Omega, mwanzo na mwisho wangu, asante. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwanzo na mwisho wangu Yahweh, asante. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho wangu, asante. Wewe ni Alfa, wewe Omega Yahweh, mwanzo na mwisho wangu Yahweh, asante. Wewe tumaini langu la karibu, mwamba wa wokovu wangu, asante. Wewe tumaini, wewe kimbilio, wewe msaada wangu wa pekee, asante. Wewe ni Alfa Yahweh, wewe Omega, mwanzo na mwisho wangu, asante. Wewe ni Yahweh, wewe Adonai, wewe ni mwanzo na mwisho wangu, asante. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho wa maisha yangu, tegemeo langu la pekee, asante. Wewe msaada wangu, msaada wa pekee, wewe kimbilio, msaada wangu wa pekee, asante. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, kimbilio langu, msaada wangu wa pekee, asante. Wewe kimbilio langu, wewe kimbilio langu Yesu, we msaada wangu wa pekee Baba, asante. Wewe kimbilio, wewe tegemeo Yesu, msaada wangu wa karibu Yahweh, asante. Hey!
Msaada wangu wa karibu, kimbilio langu la pekee, wewe Bwana, asante. Wewe Mungu, wewe Baba, msaada wangu wa pekee Yawe, asante. Wewe mwanzo wangu tena mwisho, msaada wangu wa pekee Yawe, asante. Wewe Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho wangu Yawe, asante. Kimbilio langu, msaada wa pekee wangu, wewe Baba ndiwe muumba wangu, asante. Wewe Mungu, wewe Baba, tumaini langu la pekee Yawe, asante. Fariji wangu wa moyo wangu, kimbilio langu la pekee Yawe, asante. Ponyaji wangu, kombozi wangu, msaada wangu wa pekee Yeshua, asante. Kimbilio langu, msaada wangu, kimbilio langu la pekee Yeshua, asante. Mwokozi wangu, fariji wangu, kimbilio langu la pekee Yawe, asante. Fariji wangu, kimbilio langu, tumaini langu la pekee Yawe, asante. Mwanzo na mwisho wa maisha yangu, msaada wangu wa pekee Yeshua we, asante. Mwanzo na mwisho wa maisha yangu Yawe, tumaini langu la pekee Yawe, asante. Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo wangu na mwisho wangu Yeshua, asante. Yesu wangu, tumaini langu, msaada wangu wa pekee Yesu we, asante. Asante Yesu, tumaini langu na msaada wangu wa pekee. Asante Yesu. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema hii ambayo Kristo ameandaa kwa ajili yetu, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 11. Akasema nalifurahia sana waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Kuna wengine wamefurahia leo wakiambiwa twende kwa klabu, twende kwa disco, twende matangani, twende mahali fulani kwa raha. Lakini furaha ya huyu mtu akasema nilifurahia tu Waliponiambia. Mahali pekee pa amani, hapo ndipo alipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Na alifurahia sana, maana katika nyumba ya Baba ndio kwenye uponyaji, ndio kwenye ukombozi, ndio kwenye uzima, ndio kwenye tumaini, ndio kwenye faraja la kweli. Na alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Sijui mimi rafiki yako ulifurahia sana alipokuambia muende wapi. Kuna wengine sahihi wanafurahia kwa maana waambiwa twende ukapate one for the road. Huko ndio wanafurahia. Lakini huyo akasema furaha yangu ni mtu anayeniambia twende, anayenionyesha njia ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu atuwe sana. Ndio maana jioni ya leo ni jioni ile ambayo nataka twende tukasikie neno la Mungu. Na ujumbe wa siku ya leo, are you willing to pay price for your dream or for your destiny? Are you ready or are you willing to pay the price for your dream or for your destiny? Je, uko tayari kulipa gharama kwa sababu ya ndoto ya maisha ulionayo? Are you willing? Elewa kwamba kuna watu wanapenda mambo mazuri lakini hawako tayari kulipia gharama. Wapendwa, chochote unachotaka kifanyike kizuri katika maisha yako, you have to pay the price. Usipolipia gharama hautoki na chochote. Are you willing to pay the price for your dream or destiny? Unaweza kuwa una maono ama una ndoto nzuri ya maisha, lakini ukikosa kulipia gharama, hiyo ndoto haiwezi kutimia, itabaki historia. Kuna watu wamezikwa na maono mazuri na ndoto nzuri kwa sababu walikataa kulipia gharama. You have to pay the price. Na mara nyingine kulipia gharama kuna maumivu. Hallelujah. Kulipia gharama kuna uchungu. Na hapa kwenye maumivu ndio watu hawataki. Wanataka vitu soft ya kuambiwa receive your miracle, receive your car, receive your visa, receive everything. Na kuambia ni kweli kabisa hiyo neno, lakini kuna mahali kwako pa kulipia gharama. Hata ukitaka passport lazima ukalipie gharama pale Sheria House. Anything ambayo utalipia gharama, hakuna mahali itakupeleka. Hata ukitaka kwenda kwenu kijijini sahi, lazima ulipie gharama ya fare ya kukutoa hapa mpaka kwenu. Kuna gharama lazima ulipe katika maisha. Ukitaka kubarikiwa, kunazo gharama za kulipia. Na gharama nyingine ni uchungu. When we praise Jesus, tunapo celebrate, tunaporukaruka, tukisema praise the Lord, but we don't know the price he paid for our salvation. Jesus paid his price. Kuna gharama aliyolipia ya uchungu, ya kukataliwa, ya kusingiziwa, ya kunenewa mabaya. Aliyowatendea mazuri wakamtendea mabaya, wakamwongea mabaya. Mara Ingine gharama ina maumivu ndani ya mtu. Hata wale uliowatendea mazuri wanaweza wakakugeuka wakakuongea mabaya. Uliowaombea, uliowasaidia wakafanikiwa, wanaweza kukugeuka, moyo wako ukaumia, ukawa na uchungu, ukawa na bleed huko ndani. Mara nyingine kwambia gharama sio rahisi. Ili tukaweze kuokolewa, Yesu alilipia gharama kupitia kwa damu yake. Ndio maana imeandikwa katika neno la Mungu, alitununua kwa thamani kuu ya ajabu kupitia kwa damu yake. Alituredeem. He paid the cost. He paid the price for our salvation. He paid. Kuna gharama alilipa. Sisi tulikuwa tunarukaruka tukisema Bwana asifiwe, praise the Lord. Na ili tuseme praise the Lord, kuna mtu aliyelipia gharama mpaka kifo cha mauti. Wapendwa, hakuna ndoto ambayo hutaweza kulipia gharama. Na mahali pa kulipia gharama sio kitu, si rahisi. Kuna uchungu, kuna maumivu. Sometimes unaweza kukataliwa, unaweza ukafutwa kazi, unaweza ukataliwa hata na mume wako ama na mke wako. Kila unachokifanya unaweza kuta kinakataa. Wakati wa kulipia gharama hakuna kucheka, ni machozi na uchungu na maumivu. Ndio maana neno la Mungu linasema, ingawa mtu anaenda zake akilia, achukuapo mbegu zake kwenda kupanda, lakini hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Wakati unapolima shamba lako haufurahii, nadungwa na miba, gongwa na ile jembe, natokwa na damu, unachukua mbegu unaenda kupanda, lakini siku ya mavuno kila mmoja anataka kuutembelea kuja kushiriki zile baraka ambazo ulizilipia gharama. Ndio maana Yesu alilipia gharama kwa ajili yetu, alitununua kwa damu yake. Ndio maana akaubeba msalaba, akakubali kupigwa, kutusiwa, akakubali kudungwa fumo, akavishwa taji ya miba, akatemewa mate. Yeye ambaye alikuwa hajui dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Alikuwa analipia gharama ya dhambi zako na zangu. Na tena angalia hapa, imeandikwa katika neno la Mungu, kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji. Yaani mtu anapigwa, wewe unapokea your freedom, unapokea uponyaji. Akafanywa kuwa masikini ili uwe tajiri. Aliaibishwa ili wewe upate heshima. Alilipia gharama. Mpendwa, ikifika zamu yako ya kulipia gharama usitoroke. Wengi wanaweza kutoroka kanisani kwa sababu hawataki kulipia gharama. Na gharama nyingine ni ya maombi. Ndio maana akasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Yesu aliutoa mwili wako ukapigwa, akachubuliwa, lakini kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Alipigwa mijeledi 40 nusuru moja, na kule kupigwa kwake kumbe sisi ndio tunapokea uponyaji. Yeye analipa gharama kwa uchungu ili sisi tukaweze kuwa huru. Ndio maana tunaposema praise the Lord, Yesu alilipia gharama. He paid for our salvation, for our healing, for our deliverance. Yaani Unakuta kabisa alilipa gharama. Mtu anayekwambia wokovu ni bure, wokovu ni bure, chochote cha bure huwezi kukimaintain. Ulichokilipia gharama utakiheshimu na kukitunza. Wale ambao wanachukua wokovu ni wa bure, tu wokovu ni wa bure, njoo kwa Yesu ni tambarare. Hakuna tambarare kwa Yesu, hakuna cha bure kwa Yesu. Chochote usipokilipia gharama hautaweza kukimaintain, hautaweza kukitunza. Lakini kitu ulichokulipia gharama, ukiona mtu anakichezea utaenda pale na hasira, unakumbuka gharama uliolipia. Ndio maana shetani akikugusa, Yesu anasikia hasira, maana we ni mali ya Yesu, ulinunuliwa kwa thamani kuu ya ajabu kupitia kwa damu na kifo chake na mateso yake. Ndio maana akapewa jina linalopita majina yote, na kupitia kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Ile ndoto ulionayo ni nzuri kabisa, lakini lazima kuna gharama utalipia. Wacha tusome Genesis chapter 37 verse 5. Mwanzo 37 mstari wa 5. I repeat, Genesis chapter 37 verse 5. Now Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. Joseph akaota ndoto, akawaelezea ndugu zake, lakini ndugu zake waliozaliwa tumbo moja kutokana na baba mmoja wakamkasirikia. Wapendwa, sio kila mmoja unayemwambia mipango yako. Kuna wengine watacheka na wewe, lakini wakitoka hapo watasema nitahakikisha hiyo mipango yake haitafanikiwa. Ukiwaambia unataka kununua gari, wataenda tahakikisha ya kuona hiyo gari hatanunua. Ukiwaambia unataka kwenda kujenga nyumba, watacheka na wewe na kukupatia kifua, lakini wakitoka hapo wanaenda kukuroga. Hiyo ndoto ya nyumba yako hautaijenga. Sio kila mmoja anayefurahishwa na maono yako. Hata kama mlizaliwa tumbo moja, hata kama mnasali na yeye kanisa moja, lakini sio wote wanaopenda maendeleo ya watu wengine. Sio kila mmoja anayependa mafanikio yako, maendeleo yako. Sio kila mmoja anayependa kubarikiwa kwako. Hata kama watacheka kuonyesha meno, lakini ndani yao watasema wacha tutoke hapa, tutamshughulikia. Anajiringa, anatuambia kwamba anataka kujenga nyumba. Kwani yeye ni nani? Kwani ni mtu wa kwanza kujenga nyumba? Wanachukia, mwisho wake wanakushughulikia, aidha wakuue ama wakusambaratishe kabisa. Ukishika pesa hata hujui zinaenda wapi. Ukiwa huna pesa una mawazo mazuri, ukipata pesa hata hayo mawazo yanatoweka, unafanya vitu vingine. Hata ukiulizwa unasema hata sijui pesa zimeenda wapi, sijui nimefanyia nini. Maana kuna watu hawapendi kuyaona maono yako yakifanikiwa. Ndio maana hapa Joseph akaota ndoto, akawaelezea ndugu zake, lakini ndugu zake wakamchukia, hawakupenda hiyo ndoto. Tuendelee. So he said to them, please hear this dream. Hear this dream which I have dreamed. There we were hiding sheep in the field. Then behold, my sheaf arose and also stood upright.
And indeed your sheaves stood all around and bowed down to my shield. And his brothers said to him, shall you indeed reign over us? Or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more for his dream and for his words. Wanaelezewa ndoto, lakini nakuta hiyo ndoto tu inawakasirisha. Wanamchukia, wanamuuliza, wewe unataka kusema kwamba utakuja kututawala? Unataka kusema kwamba tutakuja kukuinamia hadi chini? Neno la Mungu linasema wakamchukia zaidi. Na ukumbuke wanaomchukia ni ndugu yao. Ukiwa kanisani hata watu wakikuchukia sio mwanzo wa hao. Kuna kitu ambacho wamekiona. Wameona mafanikio ndani yako, wameona maendeleo, wameona kuinuka. Maono ni hatima ya mtu. Ndoto ni unabii wa mtu katika maisha yake ya usoni. Ndugu zake wakamchukia, hawakupenda. Kama hawakumpenda ndugu yao wakamchukia, je, huyo mshirika ambaye hata humjui kwao atakupenda? Ukiona ndugu na ndugu wanapigana, kuna mtu mwenye maono hapo, hawamtaki. Lakini wacha nikwambie, wapende wasipende, kila mpango wa Mungu aliyoweka ndani yako lazima utafanikiwa katika jina la Yesu. Nakwambia, usipolipa gharama kwa ndoto ya maisha yako, hauwezi kuona hatima yako. Utabaki kwa watu wengine mitaani. Utakufa na maono yako makubwa na uzikwe na uende jehanamu. Utakufa ukiwa masikini kwa sababu hukulipia gharama ya ndoto ya mafanikio yako. Hakuna mafanikio yanayokuja bila kulipia gharama. Kuna wengine lazima watoke saa 8 usiku, wanaenda kutafuta nyanya huko Marikiti, wanalipia gharama, hawalali. Na kama ni kulala ni masaa machache, wanalipia gharama. Na ukishalipia gharama, kuna wakati wa kufurahia kazi ya mikono yako. Mungu mwenyewe alilipia gharama, na siku ya saba akaibariki, akastarehe siku ya saba akifurahia kazi ya mikono yake. Wewe unafurahia, unapumzika, unafurahia kitu gani? Ama unafurahia shida yako na mateso yako? Hakuna mazuri yanayoingia kwa mtu pasipo kulipia gharama. Haleluya. Mstari wa 9. Then he dreamed still another dream and told it to his brothers and said, look, I've dreamed another dream, and this time the sun and the moon and the 11 stars bowed down to me. Usiache kuota. Kama uliota ndoto ya kwanza, ota ya pili, waambie tena ya pili. Lakini wakati unawaambia, jihadhari sasa na kulipia gharama. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ile process ya wewe kuwa sawa sawa na ile ndoto uliyoiota Mungu aliyokuonyesha, kuna process, kuna gharama kulipia. Wapendwa, process Ya kufanyika kile ambacho uliona katika ndoto sio rahisi. Kuna maumivu, kuna kulipia gharama. Hallelujah. Verse 10. So he told it to his father and his mother. And his father rebuked him and said to him, "What is this dream that you have dreamed? Shall your mother and I and your brothers indeed some to come to bow down to the earth before you?" And his fathers, na baba yake akalihifadhi hilo neno. Baba akasema, unataka kutuambia mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia wewe hadi chini? Kwanza alimkemea. Wapendwa, kuna gharama nyingine ya kukemewa. Ni kana kwamba ulichoambia hakina maana, ni kibaya. Wana wa Mungu, leo hii tuko na deputy president. Mara kwanza unakuta alikuwa mtu wa kawaida, lakini leo hii alitoka pale na mabodyguard. Yaani ni salute. Mara ya kwanza hakuwa anapigiwa salute, hakuwa na heshima ile ambayo alikuwa anapewa. Lakini leo hii unakuta serikali inalipia gharama kwa ajili yake. Amepewa askari, nyumba yake inalindwa, watoto wake wanalindwa, mashamba yake analindwa, mahali anapolala analindwa. Yaani leo ile heshima amepewa, gharama ambayo serikali inalipa kwa ajili yake sio kidogo. Wapendwa, ili wewe kuachieve your goal lazima kuwe kuna gharama utalipia. Mwambie mwenzako kuna gharama kulipia. Kuna kutukanwa, kuna kukataliwa, kuna kunenewa mabaya, kuna kudharauliwa. Ni sehemu ya gharama ili kukupoteza wewe usiwe focused. Hayo maneno yote na kukuzubaisha ili usifikie yale malengo na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu ambao walilipa gharama, na kwa will cost you something. Your belief will cost you something. Daniel paid the price. Ili tumsome Danieli vile alivyoinuliwa, kuna gharama ambayo hata alikuwa ni aliwe na simba, tupwa katika tundu la simba, inamaanisha amekuwa rejected, alisingiziwa. Kumbe ilikuwa ni sehemu ya malipo yake. Inategemea ni mapito gani unayopitia, ndio ataonyesha ukuu utakaokuwa. Danieli akatupwa kwenye tundu la simba aliwe na simba. Maono yako hayataliwa na mnyama, maono yako hayataliwa na wachawi, maono yako hayataliwa na mapepo, maono yako hayataliwa na devourer, maono yako hayataharibiwa hata kama utapitia utakaopitia. Hiyo ni gharama unaopitia ili kufikia kilele cha maono Mungu aliyoweka ndani yako. Ukiona unapigwa vita, elewa kuna kitu ambacho uko nacho. Ni shetani anatumia tricks ili kuweza kukudivert ama kung'oa ulicho nacho.
Ndio maana ikaandikwa, shika sana ulicho nacho, sije yule mwovu, sije mtu akakunyang'anya. Kuna kunyang'anywa ubaki bila. Maono ulio nayo utalipia gharama maombi. Usitarajie mtu akuombee. Utafunga na kuomba peke yako ili ya kwamba ile ndoto yako itimie. Yesu alifunga na akaomba akiwa peke yake mpaka maono aliyo nayo ya kumuokoa mwanadamu yakatimia. Hakuna maono yale ambayo hauwezi kulipia gharama. Ukiingia kwa supermarket, beba unachotaka, lakini huwezi kutoka na hivyo vitu kama hujavilipia gharama. You have to pay the price. Gharama ya maombi, ya kufunga na kuomba, maana kuna mambo mengine hayawezekani hata utake, hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Ndio maana Yesu alifunga siku 40 na hakumalizia hapo. Alikuwa akiendelea kufunga mchana na usiku mpaka maono yake ya kumwokoa mwanadamu yakatimia. Kuna gharama lazima ulipie. Daniel alilipia gharama, Esther alilipa gharama ya maombi. Esther paid the price. Shadrach, Meshach na Abednego walilipia gharama hata ya kutupwa kwenye tanuru la moto. Wakasema, Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako na hilo tanuru la moto, na hata kama hatatuokoa sisi tumeamua hatutainamia sanamu yako. Kulipa gharama. Wapendwa, usipolipa gharama hauwezi kutoka na chochote katika kingdom ya Mungu, hata duniani. Maisha ya kawaida, you have to pay the price. Kina Shadrach, Meshach na Abednego walilipa gharama kwa kutupwa katika tanuru la moto. Walisingiziwa. Lengo lao, lengo kubwa ilikuwa ni kuwanyamazisha. Lakini hao walikuwa wanasema hakuna gharama ambayo hatuwezi kuilipa, tutalipa gharama ya aina yoyote, lakini tuwe sawa sawa na ile ndoto tuliyoona. Joseph hakuona katika ndoto yake amevuliwa nguo. Joseph hakuona kwa ndoto yake ametupwa kwenye shimo. Joseph hakuona kwa ndoto yake ameuzwa. Joseph hakuona kwa ndoto yake amekuwa house boy. Joseph hakuota katika ndoto yake ya kwamba amefungwa ama amebaka mke wa Potifa. Kuni gharama, na gharama nyingine zina uchungu, tena nyingine zina aibu. Ndio maana Yesu aliaibishwa. Gharama nyingine ni za aibu, mpaka unashindwa nitatokea wapi, nipitie wapi? Maana watu wamejua mambo yake yale ambayo amesingiziwa, lakini mwisho wake wanaokupaka matope leo watakusafisha hayo matope. Wanaokunenea mabaya leo, Mungu atatumia vinywa hivyo hivyo kutangaza habari zako njema. Wale waliomnenea Yesu mabaya wakamuua, hao ndio walienda kutangaza kufufuka kwa Yesu. Watatangaza kuinuliwa kwao. Waliotangazia upofu juu ya yule aliyepakwa matope ndio walienda kutangaza kuona kwake. Wanaokutangaza umaskini leo watatangaza kubarikiwa kwako. Wanaotangaza kudharauliwa kwako leo watatangaza heshima yako. Hakuna kitu kitatendeka katika maisha yako kama hautalipia gharama.
You have to pay the price. Na kulipa gharama ni uchungu, ni maumivu. Wapendwa, mama anapotaka kwenda kujifungua, sijaona mimi mama anajifungua anaimba kabisa haleluya, hale. We, anaimba wimbo mwingine hai, anamwita mama yake, ay, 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 ay. Ni uchungu, ni gharama, lakini akipata mtoto anafurahia. Nasema kilio ni wakati wa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Nakwambia kila gharama utakayolipa kuna kuinuliwa. Inategemea unalipia. Wewe huwezi kutoa shilingi 10 hati utoke na V8. Ulipe shilingi 20 utoke na kilo 2 za nyama. Sio gharama yake hiyo. Ukikataa kulipa gharama sawa sawa na kile kinachokitaka hautakipata. Na kulipia gharama kuna uchungu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Holy Spirit. Mordekai alilipia gharama. Yeye aliyekuwa anataka kusulubishwa, yeye aliyekuwa anataka kusulubishwa na makosa ambayo hakuyatenda, anasingiziwa. Yule aliyemsingizia na ule msalaba aliyomtengenezea, yeye ndiye ambaye iligeuka akasulubishwa nao msalaba aliotengeneza mwenyewe. Wanaokupangia mabaya, mabaya yatawarudia wenyewe. Wanaokutegea mitego, mitego itawanasa wenyewe. Wanaokuchimbia mashimo watatumbukia wenyewe. Wanaokutengenezea jeneza wataingia wenyewe na kuzikwa wenyewe. Wanaokupangia mabaya, hayo mabaya yatawarudia wenyewe. Wapendwa, hiyo gharama ambayo unaitoa ili mtu mwingine haribikiwe ndiyo itakaogeuka. Mungu atageuza uharibikiwe wewe. Balaam na Balak. Balak alitoa gharama ya ng'ombe 21 na kondoo 21, wakajenga madhabahu ili wana wa Israeli walaniwe. Lakini badala ya kwamba wana wa Israeli walaniwe, wakabarikiwa zaidi, wakabarikiwa sana. Wanaokupangia mabaya, hayo mabaya yatawarudia wenyewe. Wanaotamka laana, hiyo laana itawarudia wenyewe. Hiyo gharama mbaya wanaokulipia itawarudia wenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Oh Jesus, Jesus. David akalipa gharama ndio amuue Goliathi. Kuna gharama alilipa. Wapendwa, maombi ni gharama. Mambo hayawezekani wewe pasipo kufunga na kuomba. Ndio maana watu wengi wanapenda kuombewa ombewa. Hata hayo maombi ni gharama ya mtu. Ndio maana ukicheza hata utalipia hayo maombi. Mtu hawezi kwenda kufunga siku 40 uje upokee anointing ya bure. Never. Utalipia, na chochote ambacho hujakilipia hauwezi kukitunza. Hata hiyo nguo uliyovaa ulilipia gharama. Hakuna kitu ambacho hata hiyo nyumba unayokaa unailipia gharama kila mwisho wa mwezi ambayo inaitwa rent. Chakula unachokula unalipa gharama. Sasa usiseme kwamba wokovu ni bure, unajidanganya na wala kweli haimo ndani yako. Kuna gharama utalipia. Chochote ambacho hujakilipia gharama, hata kukimaintain hutaweza kukimaintain. David akalipa gharama. David paid the price. Ili amuue Goliathi, kuna gharama alilipa. The apostles of Jesus Christ paid the price. Biblia inasema kwamba hawakuyapenda maisha yao hadi kufa. Walilipa gharama. Wengine walipigwa, Wengine walichunwa ngozi, wengine walitobolewa macho, wengine walitupwa kwenye mafuta ya moto, wengine walikatwa kichwa. Walilipa gharama jamani. Kina Bartholomayo walichoma moto. Stephen alipigwa mawe. Ilikuwa ni kulipa gharama. Jacob ndio aitwe Israeli, hata lilipia gharama kulala chini. Wapendwa, hauwezi kupata kile ambacho unakitaka kama hautalipia gharama. Jacob alimpenda Raheli, akaambiwa nitumikie miaka 7, utalipa gharama kwa kunitumikia miaka 7, hupate hata ndururu ndio mpate Rachel. Akafanya miaka 7 bila kulipwa hata ndururu. Analipa gharama kwa sababu ya mwanamke aliyempenda. Wewe unaolewa bure. Hakuna mwanamume wako hata ndururu hajakulipia. Chochote ambacho hujakilipia gharama hutakitunza, utakidharau. Haleluya, haleluya. Baada ya kufanya miaka 7, Jacob akapewa Lea makengeza. Akapewa kile ambacho hakitaki. Hakulipa gharama kwa kile alichopewa. Laban akamwambia Jacob, kama nampenda tena Rachel, nitumikie tena miaka 7. Kwa sababu alikuwa anampenda, akakubali tena kulipa gharama nyingine ya miaka 7. Akatwani akafanya kazi 14 years ili ampate Raheli. Bwana Yesu atukuzwe sana. What price will you pay for your dream? How far will God go for your dream? How far? There is time you will be betrayed. There is time you will be hated. Kuna wakati tena utakataliwa. Watu wanakuchukia, wanakuongea vibaya tu. Lakini ni kile kitu ambacho ni ile ndoto Mungu aliweka ndani yako. Kuna prophetic word ndani yako. Huo unabii wa hatima yako ndio unapigwa vita. Ndio maana na mifano miwili. Kuna mwenye roho ya nyuki au roho ya inzi. Inzi na nyuki unakuta wanafanana. Nyuki na inzi, hawa wadudu wawili wanafanana, hata size wanafanana, wanaruka pamoja. Lakini katika hawa watu wawili wana tabia mbili. Nyuki ana tabia nzuri. Nyuki ana produce asali na dunia nzima inakula asali. Ndio maana Mungu akawaahidi wana wa Israeli nchi ya maziwa na asali. Asali inatoka kwa nyuki. So nyuki ana produce kitu kizuri. Tena nyuki akitaka kutengeneza asali anaenda kwa maua mazuri. Wale ambao wanajua kwenda kutengeneza mizinga, wakitoa asali, asali ni tamu. Ni nyuki huyo. Mtu mwenye mfano wa nyuki anatenda mambo mazuri, anaproduce mambo mazuri, anatafuta mahali pazuri, analeta mambo mazuri, ananena mazuri. Lakini inzi linapenda mavi. Inzi linapenda mahali kwa vitu vilivyokufa. Sikiliza huku. Inzi hapendi mahali pasafi. Ndio maana kuna dawa ya kuua mainzi. Inzi akigusa chakula chako unamfukuza, maana anaweka germs.
Analeta kipindupindu. Inzi analeta magonjwa yanayosababisha mauti. Kuna watu wana maroho ya inzi, kubeba uchafu, kuongea uchafu, kutembea katika njia za uchafu. Uulize mwenzako, wewe una roho ya inzi ama ya nyuki? Una tabia ya inzi ama una tabia ya nyuki? Maana inzi hapendi mambo mahali pasafi. Anapenda uchafu uchafu. Mahali kwenye kinyesi ndio unamwona yuko hapo, ndio anakula chakula. Huyu atatengeza asali kweli? Ana produce germs. Ana produce kipindupindu. Ana produce mauti. Lakini nyuki anatengeneza asali. Ndio maana ana sifa hata katika Biblia, nchi iliyojaa maziwa na asali, utamu. Ukiwa na mtu anakaa kama nyuki kanisani, wataproduce vitu vizuri. Ukikaa na mainzi kanisani, mainzi ni maharufu ya maneno machafu machafu tu, kusingiziana, kusengenyana, inzi, uchafu, backbiting. Washirika inzi fukuzana kabisa, maana wana virus, wanaambukizana disease, wanaambukizana virus. Masengenyo ni virus, kuna naye mtu mabaya ni virus. Hiyo ni tabia ya inzi, wanaleta germs katika your spiritual life. Wamekuwa addicted na uchafu. Lakini nyuki, Yeremia akasema neno la Mungu ni tamu kama zega la asali. Asali ana sifa. Mainzi ni mabaya. Ukiona mahali kuna inzi, kuna kitu kimekufa hapo. Wakristo mainzi, tabia chafu, maneno machafu, maneno michafu, mawazo machafu. Mainzi, wewe ni inzi ama ni nyuki? Tofauti ya nyuki na inzi, nyuki ana produce asali na inzi ana produce kipindupindu. Mainzi, Wakristo mainzi wana produce cholera kanisani, virus, kuchukiana, kunenea mabaya, kipindupindu, virus. Wewe ni inzi. Inzi ana produce vidudu vibaya, virus za kuleta kipindupindu, cholera, na mwishowe ni mauti. Unawaudi watu spiritually. Hakuna mahali kwenye mainzi utapata mtu anakaa hapo. Sasa we ni inzi, mahali kwenye nyuki asali itatoka, unajua kuna anatengeza asali. Mahali kwenye mainzi najua kuna mavi hapo, kuna kitu kilichokufa. Nyuki ana produce utamu, nyuki ana sifa. Inzi hupenda uchafu, inzi hupenda mabaya, hapendi mazuri. Na yote ni nini? Usikubali maono yako, dream yako ikumbane na Wakristo mainzi. Wataproduce vipindupindu, virus, cholera. Wamebeba virusi vya kiroho. Midomo yao imejaa sumu. Wanataka kuua ama kukuinfect na virus, lakini hawajui kwamba wewe uko na antivirus among the blood of Jesus. Wanapingana na maono yako, hawataki kuona ukiendelea, hawataki kuona ukiimba, ukihubiri, ukiomba, ukitoa, Ukisaidia hata mchungaji wao hawataki mainzi hao. Oh. Lakini Wakristo nyuki wenye roho za nyuki wana produce vitu vizuri. Wanaenda kuchukua vitu vizuri wanaleta. Nyuki ataenda mbali alete vitu vizuri vitamu, lakini inzi ataenda kwa mavi, kinyesi na mizoga. Ndio utaona hapo wa, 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 wa. Akigusa chakula anaweka virus. Kuna mshirika ni inzi, akikugusa anakuweka virus. Kuja kanisani hutaki tena, kuomba hutaki tena, kutoa hutaki tena. Mainzi, Wakristo mainzi. Lakini Wakristo nyuki wataproduce, wataleta vitu vizuri. Kuna watu ambao hawataki kuona wengine wakiendelea wala wakifanikiwa. Wanachowaza ni mabaya, waanguke, waharibikiwe, huduma isiwe na watu, huduma ianguke, ndio furaha yao. Hao ni Wakristo mainzi. Muulize mwenzako, wewe ni nyuki ama ni inzi? Ulize mwenzako, mwangalie kwa macho, wewe ni nyuki ama inzi? Una roho ya nyuki ama roho ya inzi? Nyuki ako na discipline. Nyuki anaenda kwenye maua mazuri, analeta kitu kizuri. Inzi anabeba virus. Wakristo ambao wamebeba virus wanakuja kuharibu kanisa. Wanachochea watu kanisani waondoke. Mainzi hao watakuinfect na hizo virus zao za masengenyo, za fitina, za chuki, za masingizio. Maana wamebeba virusi vya kusababisha spiritual sickness ama spiritual disease. Mungu akusaidie na maono ulio nayo yakapate kutimia. Cha maana, kubali kulipa gharama. Hata ukiwa mgonjwa hautatibiwa bure, utalipa gharama. Kununua uzima wako, kupata uzima wako, utalipa gharama. Utanunua madawa tu, kwani unapewa bure? Hakuna maono yatakayotimia pasipo kulipia gharama. Ombi langu kwako ni kwamba jua ni nini kilicho ndani yako. Ni kwa nini hakijatimia? Ni kwa nini unaona watu wengine wanafanikiwa hufanikiwi? Hautaki kulipa gharama. Unataka kuombewa sana kulipo kulipa gharama. Ni gharama gani ile ambayo huwezi kulipa? Ukipenda kitu kizuri lazima utalipia gharama. Ukiona mtu anapeleka V8 amelipa gharama. Anaishi nyumba nzuri amelipa gharama. Anakula vizuri ni gharama. Anavaa vizuri ni gharama. Wewe hautaki kulipa gharama na unataka kuishi maisha mazuri, haiwezekani. Takula masalio tu. Simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante Jehova kwa sababu ya neno lako hili ambalo umenena nasi siku ya leo. Na ukasema neno lako haliwezi kuendea mtu bure. Huwa umelituma kwa makusudi yako Jehova. Kuna maono ya watu yamefunikwa, wengine wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wengine hawakujua kwamba kwa kila maono, kwa kila ndoto kuna gharama ya kulipa. Wanapoona wengine wameinuliwa, kuna sacrifice wametoa. Baba, neno hili Bwana kwa mtu huyu ambaye umemkusudia na moyoni mwake yuko willing to pay the price, wacha Bwana kwa gharama atakayoilipa Mungu akaingia katika hatima yake. Ndio maana ukasikia maombi ya Kornelio na sadaka na dua zake, sadaka zake zikawa zimesimama mbele yako kama kumbukumbu.
Alikubali kulipia gharama. Asante Bwana, kwa maana ulisema yule anayesikia na kutenda atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito, na huzaa matunda yake kwa majira, wala jani lake halinyauki wakati wa kiangazi. Maana kunaye yule ambaye ananyunyiza maji wakati wa ukame. Baba, wabariki watoto wako hawa wanapoelekea manyumbani, neema yako ikawalinde, na zaidi ya yote wakubali kulipa gharama kama vile Abraham alikubali kulipa gharama kwa kumtoa mtoto wake pekee Isaac. Ndio Mungu ukatamka baraka kizazi hadi kizazi katika maisha yake. Bwana, bariki watoto wako hawa, na wanapoenda kutoa sadaka, sadaka zao zikawa na kibali mbele zako, zikakubalike mbele zako, wala zisiwe laana kwa utukufu wako. Walinde wahifadhi Bwana, na amani ya Mungu ipite fahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua Mungu, na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu zikae nanyi kwenu siku zote na hata milele. Amen, amen, amen. Basi hata wewe ambao unatufuatilia kwa mtandao, ni wakati kumtolea Mungu sadaka. Jua kile upandacho ndicho utakachovuna. Kuna watu walipanda uharibifu kwa maisha yako, hawakujua ni mbegu atakao kuja kuvuna baadaye. Usilipize kisasi.